Tuanzie kwenye hili, sababu hasa ya wazazi kujikita zaidi kwenye kumlea mtoto wa kike na kumsahau mtoto wa kiume ni nini hasa? Kwa nini tumedelay hapa, tumewasahau watoto wa kiume?
Asante. Kwa sababu ya msingi kabisa kwa dunia nzima kuna kauli mbiu ilitokea Beijing kwamba mwanamke atetewe kwa nguvu zote. Kwa hiyo tangu hapo walivyokaa wale wabunge wanawake, walivyokaa wabunge wanawake wa Afrika, wakaona kipaumbele cha mwanamke kiwe cha kwanza kumtetea. Wakasahau kabisa namna ya kumtetea mtoto wa kiume. Kwa hiyo tangia hapo wazazi wote na watu wote tukajikita kumwangalia mtoto wa kike kuliko wa kiume. Wakati mtoto wa kiume Biblia inasema yeye ndiye mbegu na ndiye kichwa. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba mtoto wa kike tumemtetea ambaye ni shamba. Huwezi ukalima shamba alafu una mbegu za kwenda kupanda. Kwa hiyo hapo ni hivyo, na hicho kilikuwa ni haki kwa sababu mtoto wa kike alikosa haki. Alikosa haki sio kwa Mungu, alikosa haki kwenye masuala labda ya siasa, kwenye masuala ya serikalini, na huo mfumo sio mfumo wa Mungu kumkosesha haki mtoto wa kike. Ni mfumo gandamizi wa watoto wa kiume tangu tulikochukua imani ya Kikristo kwa Wayahudi. Kwa hiyo walitanguliza kipaumbele kwa mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Kwa hiyo kauli mbiu ikapigwa kuanzia Marekani mpaka Afrika, kuanzia Ulaya, bara la Ulaya mpaka Afrika, kuanzia bara la Australia, yani kauli mbiu ikawa mwanamke, mwanamke, mwanamke. Hapo ndipo tulipojisahau kutetea haki za mtoto wa kiume.
Na ndio katokea sasa na zaidi unaona hata kwenye serikali zetu bweni la watoto wa kike, nini mtoto wa kike, hata kwenye ufaulu pia wakati mwingine utasikia ufaulu fulani hivi kuanzia grade hii hata form 4 hawa watakwenda form 5, hawa wengine wanaume wanarudi nyumbani. Tumejisahau sana hapo. Umelizungumza vyema namna ambavyo maazimio yalikuwepo. Sasa unaona anguko linaelekea wapi sasa hivi mamangu? Je, turudi tena tuzungumze au mkutano ule ulioketi Beijing urudi tena uketi, wanaume nao wazungumze namna gani ya kumwezesha mtoto wa kiume?
Ule mkutano hauwezi kurudi tena. Kinachotakiwa sasa, huyo huyo mwanamke ambaye ana uwezo wa kubeba mimba miezi 9, hatuwezi kurudisha huu mchezo kwa mtoto wa kiume, atetee mtoto wa kiume, kwa sababu mwanamke ndiye aliyebeba miezi 9. Anajua uchungu wa mwana, anajua mzazi ambaye ni mama. Kwa hiyo kwa maana yangu kuu ni kurejea kuangalia watoto wote ni sawa, tutofautishe kati ya nafasi na haki ya kulea mtoto, malezi. Kwa hiyo kuna vitu viwili tulichanganya, kutafuta haki ya mtoto wa kike kwa nafasi na malezi ya mtoto wa kike na wa kiume. Kwa sababu mtoto wa kiume, na hiyo umesema bweni, na siwezi kutaja sekondari hata pata bora. Kuna bweni, kuna shule moja watoto wa kiume walikuwa wanalala sehemu fulani karibu kabisa. Baadaye walikuja wakahamishwa wakapelekwa mbali. Alafu watoto wa kike wakarudishwa karibu kulindwa. Wanasema hawa wanahitaji ulinzi zaidi kuliko mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume anao uwezo.
Mtoto wa kiume.
Hasa nikajiuliza, nilimuuliza, nilienda paka nikaongea na headmaster, nikamwambia kama mtoto wa kike tunataka haki kwenye ulinzi, na sasa hivi wizara ya ulinzi yuko mwanamke. Kwa hiyo uwezo wa mwanamke, tunapodai haki tusibague. Unapoingia kudai haki na nafasi, kwa hiyo nafasi ziwe sawa, kwamba kwa mtoto wa kike ana uwezo. Kwa hiyo kama bweni na yeye alale, kwa sababu tayari humo ndani tunapata waziri wa ulinzi, tunapata nani atakuwepo wizara ya uhamiaji, yuko yule mama, kamanda yule, mdada yule.
Kamanda.
Kwa hiyo unaona kabisa wanawake tunaweza kama tunaweza, uwezo wetu tusibague. Mtoto wa kiume tukamweka mbali na mazingira yake hatufuatilii. Na pale ndipo tunapopanda chanzo cha uharibifu kwa mtoto wa kiume. Na ndio maana madhara, wewe angalia tu ndugu mtangazaji, wewe angalia hata watoto wanaoishi mitaani ni watoto wa kiume, sio wa kike. Kwa nini? Watoto wa kiume wameachiliwa kwamba wana uwezo wa kujichunga, wana uwezo wa kutafuta riziki, wana uwezo wakafanya kitu chochote, wakati si kweli. Kwa hiyo mtoto wa kiume huyo Anavotembea kule mtaani anakuwa mharibifu. Wanasema panyanyakua, panya rodi, yani wamekuwa na majina mengi. Huwezi ukakuta kwenye ule msafara wa wale watoto wa kiume kuna mtoto wa kike. Kwa hiyo wazazi kama wazazi turejee tena kulea watoto kwa haki sawa. Malezi hayana huyu mtoto wa kike au mtoto wa kiume, tuwalee sawa, hata shuleni, hata vyuoni, watoto wapewe haki sawa, kwamba ufaulu, na hata kwenye ufaulu Wizara ya Elimu wanatusikiliza, watende haki, yani watende haki. Yani unajua haki haibagui. Kwa sasa tunaweza tukasema ule wimbo kusema kwamba haki sawa, tu ifike mahali sisi kama wanawake tujiamini, tunaweza. Kama tunaweza tuangalie sasa na watoto wa kiume, haki itendeke sawa. Watoto hawa wa kiume wamefaulu wasikatwe. Hasa mtoto wa kiume amefaulu, anatakiwa aende form 5, wewe unamrudisha, anaenda wapi? Huku anaenda VETA. Alafu watoto wa kike wanasogea mbele zaidi. Kwa hiyo utajikuta kwamba tumekuwa na wanawake wengi wenye uwezo ambao sio jasiri. Si unajua kuna uwezo na ujasiri.
Na ujasiri.
Kwa hiyo ujasiri, kwa hiyo wale ambao watoto wa kiume ndani yao kuna ujasiri na kuthubutu kufanya jambo hawapo, na tunataka kuwatelekeza, tusiwape maarifa na elimu. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike, sikatai watoto wa kike kusoma na kupewa vipaumbele, sawa kabisa, lakini kuna kitu tunatengeneza kama taifa, kama dunia tunatengeneza, na ndio maana wahalifu wengi ni watoto wa kiume. Nenda magerezani, watoto wa kiume.
Ndio.
Sasa hapo kama magereza yote yatabeba watoto wa kiume, hawa wanawake wanaobaki ambao tunasema kwamba haki sawa, wamebaki kwenye nafasi zao, nani atawaoa? Kwa hiyo uzao tena haupo, kwa sababu mbegu yuko wapi?
Magereza.
Yuko magerezani. Kwa hiyo sasa hapa lazima turudi kwa pamoja kama taifa, kama kanisa, kama jamii yoyote, hata uwe msikitini, turudi kwa pamoja, tuketi kama Watanzania, tuketi kama wazalendo, kwamba tunataka sasa tuweke hapa watoto walio nje ya familia ni watoto wa kiume. Yaani hata nikiondoka hapa ndugu mtangazaji, nitakao kutana nao barabarani wakizurura ni watoto wa kiume, sio wa kike. Kwa hiyo tuwarudishe watoto ndani. Hata Biblia inasema mtoto ukimwacha huko nje, yani atakuwa mbaya zaidi. Mtoto aliyejeruhika, aliyeumizwa, tunakuta tunapata kizazi kibaya, kibaya kabisa.
Hapo hapo Mwalimu Flora Yona, tufahamu kiundani zaidi nafasi ya viongozi wa dini kwenye kuhakikisha kwamba hili tunaondoa huu tengamano wa malezi ni ipi? Nafasi ya viongozi wa dini, dini zote kwa ujumla.
Nafasi ya kiongozi wa dini iko kidogo, iko kidogo sana. Ni kubwa lakini iko kidogo, kwa sababu wanakutana Jumapili na ile Jumapili imebanwa na zile saa. Kwa hiyo mfumo wa ibada zozote hatujajikita kusimama kama walezi wa malezi, yani viongozi wa dini, hatujajikita kusimama kama wazazi walezi wa malezi ya vijana ambao wanakusanyika kwenye nyumba zetu za ibada. Kwa hiyo tumekuja pale, kuna mtaala kule kote, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Kwa sababu mtu anakuja pale ana mfumo wake, ana katiba yake. Ibada inaanza na sifa, baada ya sifa neno, sadaka, wanaondoka. Kwa hiyo hakuna malezi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa viongozi wa dini, waongeze vipindi vya malezi, na ikiwezekana kwa mwezi watege Jumapili moja kuweka malezi, kwamba watoto, Biblia inasema ukisoma kitabu cha Kumbukumbu, mketipo majumbani kwenu muwafundishe watoto wenu wa kike na wa kiume yawapasayo kufanya. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini angesimama kwenye nafasi yake, ni watu wanaoaminika sana kwenye jamii na ni watu wanaoaminika kuliko mtu yoyote. Kiongozi wa dini unaweza watu wakakupokea na wakakuelewa kuliko kiongozi Yoyote, hata mkuu wa mkoa hawezi wakaelewa, kwa sababu wanaamini kabisa kile kilichoongelewa na shehe, kilichoongelewa na mwinjilisti, kilichoongelewa na askofu, kilichoongelewa na mchungaji ni sahihi. Hawa ni watumishi wa Mungu, muda mwingi wanaongea na Mungu. Kwa hivyo nafasi ya viongozi wa dini warudi, warejee kuongoza kwa malezi, waache kuhubiri. Yaani unajua tumejikita kuhubiri dhambi ya ulevi, uzinzi, nayo ni sahihi. Lakini hatuwezi kuwapa wazazi, kuwakumbusha wajibu wao jinsi ya kuwalea watoto wao. Kwa hiyo unakuta kwamba hapo viongozi wa dini wamejisahau. Kwa hiyo hapo nataka kumalizia. Hapo unakuta hata malezi ya Sunday school. Nasemea mimi kwa sababu Mkristo. Malezi ya Sunday school na hata Waislamu wana madrasa. Anapewa mtoto mdogo mdogo ndo anawalea. Yaani mtoto analea watoto wenzie. Na yule mtoto huwezi ukajua wewe kiongozi wa dini malezi aliyolelewa kule nyumbani amelelewaje. Kama amelelewa kiukatili, ile roho anawanywesha hao watoto. Atawalea. Ukiwabembeleza watoto huwa wanasema mwalimu mkali anatupiga. Kwa nini? Kwa sababu kule alikolelewa na yeye ameyaishi hayo. Kwa hiyo akiyaishi hayo anakuja kuambukiza. Kwa hiyo hata wale watoto, ushauri wangu na mara nyingi huwa nawaambia hata kanisani kwangu, watoto hawa wafundishwe kabisa na viongozi kabisa. Unajua huyu ni mwinjilisti, unajua huyu ni mwalimu, unajua huyu ni shehe, unajua huyu ni mchungaji. Fundisha wale watoto, weka kwenye akili yao kitu kizuri, wapandikize kitu kizuri. Tusitelekeze yale madarasa kuwapa watu watoto vijana vijana hatuwajui. Wao vijana vijana hatuwajui malezi yao na nini na nini. Basi hivyo.
Kwa hiyo Mama Askofu, kwa msikilizaji anayetusikiliza sasa hivi, huyo ni Mwalimu Flora Yona akiwa anatuambia mambo kadhaa ambayo napaswa kufahamu. Na leo tukijadili, tukizungumza hasa nini kifanyike, kwa sababu sasa hivi tumejikita kwenye malezi ya mtoto wa kike zaidi, tunamsahau mtoto wa kiume ambaye kwa mujibu wa Mama Askofu hapa anasema mtoto wa kiume ni mbegu. Sasa umeligusia jambo moja la viongozi wa dini wanakemea ulevi, wanakemea uasherati na vitu vingine. Kwa minajili hiyo, Mama Askofu, kama tungeanza huku chini tusingekuwa na kazi kubwa kule juu ya namna gani ya kuwalea watoto?
Sawa, ndio. Yaani tungeanza chini, hivyo vyote unavyoviona visingekuwepo. Yaani kabisa. Yaani kanisani kikawaida, kanisani ni sehemu ya kwenda kumshukuru Mungu. Yaani kanisani ni kumshukuru Mungu. Yaani kwa matendo makuu aliyotutendea kwa wiki nzima. Naamini hata msikitini, hata kwa Wasabato, kwamba tunajikusanya, kila mtu anayo mengi kueleza mbele za Bwana. Kwa hiyo tumekuwa na pilika kubwa kukemea vitu ambavyo si kweli. Nusu saa na dakika 15 tunazohubiri makanisani Jumapili haitoshi kumtoa yule mtu kwenye ile dhambi au kwenye ile shida. Tungemjengea huku Sunday school, huku madrasa, huku kwa mtoto mdogo, tukaanza kumwelekeza hiki hapa ukifanya kosa, hiki hapa ni sawa, hiki ni sawa. Kwa hiyo mtoto anakuwa mwenye uwezo na kujua kabisa hiki ni yes, hiki ni no. Kwa hiyo hiyo ni vizuri kabisa tuanze mapema kabla watu hawajakomaa, hawajawa sugu. Wewe ni shahidi. Vile vitu vyote, wewe uwe Mkristo, uwe Muislamu, vitu vyote tunavyoelezaga watu wazima ni ngumu sana kuelewa, kwa sababu yani wameshavutwa kule kabisa, wameshalelewa huko, hawajaelezagwa. Akitoka pale anasema sana sana wanabadilisha, wanasema kila Jumapili tukienda tunatukanwa sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu unagusa yale maisha yao. Na ukigusa mwanadamu yote, ukimgusa yani hataki kabisa. Badala ya kutengeneza anakataa. Kwa hiyo tumekuwa na mzigo mzito na wakati mgumu kumhubiri mtu ambaye ameshafubaa, yani ameshakomaa, ameshapitiliza. Kwa hiyo yani hawezi kupokea tena mpaka neema ya Mungu ingie ndani yake. Na ndio maana umekuta kwamba watu piga kelele, unapiga, na ukimpa madhabahu mtu mwingine ambaye alikuwa na shauku kuwahubiri watu, unakuta anatumia nguvu nyingi sana. Yani nguvu nyingi, anapiga kelele, anapiga kelele.
Kumbe wale wanatakiwa kabisa, yani hapo misingi yao iliharibika tangu wakiwa wadogo.
Tangu wakiwa wadogo. Sawa, Mama Askofu, lingine ambalo naliona sasa hivi jamii imekuwa ikijeruhika na mambo kadhaa ikiwemo matukio mengi ya kikatili ambayo yanatokea. Huenda chanzo ni hii, lakini kuna mzazi pia anakusikiliza muda huu hapa, anataka kufahamu, sawa, Mama Askofu amezungumza kweli, natakiwa niweke malezi sawa, mtoto wa kike na wa kiume wote niwape treatment sawa, kwa maana kwamba mtoto wa kike muda huu ameingia, mtoto wa kiume naye anatakiwa muda huu amekwisha kuingia nyumbani. Mtoto wa kiume anapolala na mtoto wa kike anapolala, pawe pasafi, pawe pasafi. Naanzaje? Mama Askofu anauliza hivyo sasa. Mimi nianzie wapi? Ni wapi sasa nianze tayari nilishakosea huko nyuma. Nina watoto sasa hivi wote ni wa kiume, lakini huenda huyu wa kiume alishaanza kuharibika, alishaanza kuota pembe. Huyu wa kike kweli nimemkumbata, nipo naye. Naanzaje? Mama Askofu anauliza sasa, labda msikilizaji anatusikiliza sasa hivi.
Yes, swali zuri sana na ulizo zuri sana. Anaanzaje? Unaanza kwanza, unaanza kujenga urafiki na yule mtoto, kwa sababu vile ulivyoanza ulijenga uadui, na yeye aliona kabisa hapa nimenyanyasika na sithaminiwi, na yeye akajikataa. Kwa hiyo jambo la kwanza unajenga urafiki. Vile vitu ambavyo ulikuwa umemnyima anaanza kuviona kwake. Yaani anaanza unajenga urafiki, unamuita, kwa sababu mtoto wa kiume tayari zile nani kota, 3 kota wanalala nje. Anaanza kuona kabisa sasa kuna mabadiliko.
Chumba chake kinafanyia ukarabati, kitanda kizuri.
Ukarabati, yani kabisa. Yani hapo kwa sababu wewe una ibada, unasema jamani kuna wageni watakuja. Kwa hiyo kule nje kuna ukarabati pia. Kwanza Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Anaweza akakupa kitu ambacho anaona kabisa mtoto anaanza kusema mama kaanza kurudi. Ni sawa na mtu ambaye ulikuwa hamuelewani vizuri au hamko karibu, ukianza kumuita na yeye, kwa sababu ndani yake alikuwa ameweka shauku, huyu kaka napenda wewe rafiki yangu, lakini jinsi ya kukuanza alishindwa. Siku wewe ukianza huwa lazima aseme ni muujiza, siku nyingi nilitamani anifanyie hivi. Kwa hiyo hata mtoto huwa anatamani au alitamani afanyiwe hivyo, kwa sababu wewe tayari umeshaanza kujenga urafiki. Ingia fanya usafi chumbani kwake, fanya usafi kabisa, deki tandika, unasema jamani leo ni surprise. Haya mashuka haya hapa ya baba yangu hapa, na wewe mama haya hapa, haya kila mtu. Sasa tutapanga zamu. Kila siku nitapita kukagua, au baada ya siku tatu napita kukagua chumba, usafi. Unaanza kumfundisha hata mtoto wa kiume kufanya usafi. Kwa sababu kule nje huwezi ukaenda kukagua chumba chake. Na uwezi ukajua je ataoa leo, na hata akioa mke wake siku akiugua kile chumba anamsaidiaje? Ndio ile dada anasema yani hata nikiugua huyu kaka hawezi kunisaidia. Ni malezi, alilelewa hivyo, kwa sababu chumba cha mtoto wa kiume hakikutembelewa na mzazi kufanyiwa usafi na kumshauri kwamba fanya usafi. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kiume ametembea akiwa yani hana usaidizi wowote, kwa sababu mtoto wa kiume ambaye ni baba yake na yeye hana shirika na mtoto wa kiume. Mara nyingi wa baba huwa marafiki kwa watoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kike anapata yani ana favor nyingi, yani anabebwa na baba yake, anabebwa na mama yake. Kwa hiyo mtoto wa kiume anajikuta kabisa laiti angekuwepo bibi karibu na mimi ningesema kwa bibi. Sisi tulivyolelewa zamani tulikuwa tunakimbilia kwa mabibi. Unaenda kucheua kwa bibi. Kwa hiyo bibi anamwambia mzazi, kwa kizazi hiki bibi yuko Tanga, alafu maisha wanayoishi watoto wako Kigoma, na likizo mpaka zifunge, na gharama zimekuwa kubwa. Sana sana familia zinakutana kwenye misiba na kwenye harusi, tofauti na zamani ambavyo wazazi walikuwa wanabeba watoto wanaenda likizo. Kwa hiyo ukijenga mahusiano na bibi tayari unacheua. Na hata kama bibi yupo, wewe unayenisikiliza, wafundishe watoto wako kuwajengea urafiki na bibi, ili kila unachokosea kwenye malezi wale watoto watamwambia bibi, baba nipendi, mama nipendi, mama na ubaguzi.
Baba anipendi.
Mimi na watoto wanne, lakini ndani ya watoto wanne yani kuna matabaka. Kuna mwingine anasema huyu anapendwa na baba, huyu ndo kipenzi cha mama. Kwa hiyo ikiwa tu mimi na watoto wanne
Alafu unaona hivyo.
naona kabisa shida, yani kila siku nafanya kazi naambia hapana, yani haki sawa, haki sawa. Na mimi namshukuru Mungu, watoto wangu wanajua na wameshakuwa wakubwa wote, wameshapata watoto kabisa. Nikitaka kununua vitu Nanunua vya wajukuu zangu wote, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa nne. Nanunua na vipanga. Wewe una watoto wangapi? Watatu. Zawadi yote. Kwa hiyo hiyo inafungua, yani ile familia inafunguka na kuona sasa hapa ni haki sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mtoto wa kiume lazima tumfuatilie, yeye ni mbegu na mbegu. Na hata wewe mtangazaji umesikia matangazo Samia Suluhu rais mheshimiwa alivyopita hapa Tabora, alisema amekutana na alizeti za Tabora, matunda yake ni madogo.
Madogo.
Kwa hiyo Bashe akaambiwa waziri wa kilimo kwamba utafute juu chini tu wape mbegu bora.
Kilimo. Bora.
Kwa hiyo sasa huyu mtoto wa kiume jinsi tunavyomuacha kwenye malezi hata kuwa mbegu bora, hata kuwa mbegu bora. Kwa hiyo unajua kuna zile stress zikizidi, yani anakutwa na msongo, tunaharibu hata mfumo wa mtoto wa kiume. Ataoa mwanamke, watatembea hata miaka 10 hajapata mjukuu. Kwa hiyo unajikatili uzao wako kwa mtoto wa kiume ambaye anahesabiwa kama ukoo. Kwa hiyo unajikuta kwamba watoto, kwa nini mkamwana hapati uzao? Ulishaharibu ile mbegu, ilishadumaa, ana stress yule mtoto kwa sababu umeshamlea vile na hana pa kucheua. Yule mtoto anaenda na shida zake, mnamwambia oa, anaoa, kumbe ana mashida yake, hana pa kufungukia.
Ana shida nyingine.
Kwa hiyo mnaona vitu vinaenda, na huyu bibi harusi naye ameshakutana na vitu mle ndani vimeshindikana, anamwambia nani? Kwa hiyo unakuta mtoto wa kiume kwa kweli tumrudishe, tumrudishe, tumtoe kwenye box. Tumtoe kwenye box. Na kuna dhana ile kusema mtoto wa kiume hatakiwi kulia. Hiyo ni kosa. Na ndio maana watoto wa kiume wanakufa. Vifo vingi kwa watoto wa kiume. Kwa nini? Ana jambo hawezi kulia. Kwa sababu gani? Alishaambiwa na mama yake, usilie, mtoto wa kiume aliagi. Mtoto wa kiume anajikaza.
Au ile ukiambia ukipigwa na wenzako shuleni usije kuniambia, pigana.
Pigana. Kwa hiyo unamchochea mtoto awe mshari, awe mgomvi. Mtoto wa kiume sio kupigana, tumfundishe kusamehe. Acha magomvi, acha kufanya nini. Yaani kwa hiyo mtoto wa kiume tumtoe, maana yeye ni mbegu. Tukimlea vizuri, yani ile mbegu ukiiweka shambani, wewe utaona tu mambo yanaenda hivi. Kwa hiyo mtoto wa kiume tutajikuta kwamba hatuna uzao, kwa sababu mtoto wa kiume anapigwa vita tangu Agano la Kale. Farao alitoa amri kabisa kwamba wazaliwapo watoto wa kiume waueni. Kuja kwa Herode naye alitafuta mtoto wa kiume, waliuawa. Kwa hiyo mtoto wa kiume ana vita, ana vita, ana vita. Na mambo yao ni ya vita, kazi zao ngumu za vita. Wako viwandani wengi watoto wa kiume, kazi ngumu ngumu zote ni watoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Na huko ndiko wanakokutana na roho ya mauti, boda boda wote watoto wa kiume wanakufa kila kukicha. Ukisikia ajali, aliyekufa wa kwanza mtoto wa kiume. Mbegu imeenda, mbegu imeondoka. Alafu watoto wetu wa kike wanalia, hatuolewi. Utaolewa na nani? Boda boda wanakufa vijana ambao walikuwa wamefikia umri wa kuoa, ndio wanaondoka. Kwa nini? Yale mazingira. Kwa hiyo lazima mtoto wa kiume, na hana pa kusemea. Kila huduma watu wote wana maono na mabinti, wana maono na wamama. Hakuna mtu mwenye maono na wababa. Kwa hiyo na baba hawezi kujisemea. Mwanamke, simama tuseme, kwa sababu hao wote wamekaa kwenye matumbo yetu. Kwa hiyo lazima turudi kutetea tena watoto wa kiume, kuwaongozea kwa malezi na kuwaambia yawapasayo kufanya.
Sasa Mama Askofu, asante sana kwa hicho ambacho tunakizungumza, na msikilizaji pia anaweza akachangia kwa chochote kile ambacho anakisikiliza muda huu hapa. Lakini Mama Askofu, na jambo moja uliligusa hapo. Kuna wazazi kina mama, tutasema wengine sasa hivi wamejikita kwenye kutafuta fedha, uchumi, nasema hivyo, wanasahau kwenye malezi ya watoto. Lakini kuna wengine wanawalea hawa watoto, lakini kuna tabia moja ambayo inasemekana kina mama ndio wengi wanao hii tabia. Mtoto wa kiume anapofanya jambo baya lolote lile kwenye jamii kama wizi au kabaka mtoto wa mtu, unakuta mama au wazazi wote wawili kwa ujumla wanamkingia yule mtoto wa kiume kifua. Napokuja kuripoti mimi kwamba mtoto wako alitaka kumbaka mtoto wangu, mzazi anamkingia yule mtoto wa kiume kifua. Hamkanyi, anamkingia kifua. Haiwezekani mwanangu afanye hivi, haiwezekani mwanangu afanye hivi, na anasimama kidete anamkingia yule mtoto wake kifua.
Kwa matendo yale maovu ambayo anatenda kwenye jamii. Kaiba shilingi 200 ya mwenzake, hata kama sio 200, kaingia kwenye kibanda cha watu kaiba, au kaenda kuiba miwa ya watu. Mzazi unaletewa taarifa, hujali, na wakati mwingine unasimama kifua mbele kumtetea mtoto wako ambaye ametenda kosa lile. Sasa hivi jamii nyingi sio kama zamani ambavyo nyinyi mnakuwa mzazi yoyote anaweza akakuadhibu, tofauti na sasa hivi. Kwa hawa wazazi ambao wanalea tabia hizi za watoto wao, anaiba, anapiga mtoto wa mtu, anataka kumbaka mtoto wa mtu, anafanya vyovyote vile ambavyo ni kinyume na maadili yetu sisi wa Tanzania, mzazi anasimama kumkingia kifua. Lipi unaloliona kwenye hili na yapi madhara yake kama wazazi kama wataendelea kutetea matukio haya ambao watoto wao wanayatenda?
Madhara yake ni makubwa sana. Miaka tuliozaliwa sisi walisema mtoto ni waote. Mtu akipita akikukuta unatenda vitendo viovu anakuadhibu, anakuchapa na mzazi akasiriki. Kuingia miaka ya 90 roho ya ubinafsi ikaingia, ikawa changu, wa kwangu. Miaka ya 2000 utandawazi ukaingia. Kwa hiyo unakuta kwamba ule utamaduni sasa wa kwetu kama Watanzania umeondoka, umemezwa na nchi za Afrika Magharibi.
Magharibi.
Kwa hiyo sasa zile nchi za magharibi ule utamaduni wao, kwa sababu wao walishashindwa kulea, walishashindwa kila kitu. Kwa hiyo wamekuja huku. Kwanza ni silaha ya kuja kuua kabisa kizazi chetu, na hasa mtoto wa kiume. Unaona, umekubaliana na mimi kwamba mtoto wa kiume ana vita kubwa. Kwa hiyo mzazi anaposimama kumtetea mtoto wa kiume tayari ni silaha, yani anaua. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, utakutana na familia iliyotetea watoto wao wa kiume ambao waliingia hekaluni na kuwabaka wanawake ambao walikuwa wanafanya usafi makanisani. Na walivyoenda kulalamika, ile familia ilikataa, hadi mama alikataa. Lakini madhara yake ni nini? Walikuja wakafa wale watoto wawili waharibifu. Alikufa na baba yao, alikufa, yani mauti ilifuata mfululizo. Unapozuia maonyo yasipite kwa mtoto, unakaribisha roho ya mauti kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kiume ana vita kubwa, silaha zingine zipo kwa wazazi. Kwa hiyo unapotetea mtoto wako, mtu akikwambia mtoto wako anatukana, mtoto wako anafanya hivi, tunavyomuona mtoto wako nyendo zake sio nzuri, mtoto wa kiume, wewe mama unatoka au baba unatoka, mnatetea, hajafanya, roho ya mauti iko mlangoni. Roho ya mauti iko mlangoni. Kwa hiyo unaona mtoto wa kiume ana vita kubwa. Vita nyingine na silaha zingine ziko ndani. Mzazi unapotetea swala la mtoto wa kiume, unaponza ile mbegu iharibike, iharibike, utakosa. Kwa sababu sisi kwa mila na desturi ya Waafrika tunahesabu kwamba mtoto wa kiume ndio ukoo. Na mahali popote duniani mtoto wa kiume ndio anahesabiwa ukoo. Sasa kama ni ukoo, ndio uone vita shetani anapiga kule kule kwenye ukoo, kwamba mtoto wa kiume akifanya uhalifu, wazazi wote tunatoka. Mwanangu hajafanya, mwanangu mnamsingizia, mwanangu sijui na nini, kama amebaka amelawiti, mnaenda mnatoa na hongo. Huyo mtoto anakuwa hivyo, anaendelea, mwisho wa siku anahesabiwa kifungo cha maisha. Sasa akishahesabiwa kifungo cha maisha, mmekosa mtoto, kashaenda kufia huko, hamtamuona tena.
Tena.
Laiti mngewahi mapema, ile mbegu isingeenda gerezani. Ikienda gerezani hakunaga tena kule uzalishaji, kule ni kifungo mtindo mmoja mpaka mauti, na hata akifa hamji kupewa taarifa kwamba mtoto wenu alikufa. Kwa hiyo mtoto wa kiume ni kauli mbiu kabisa. Wewe mzazi unayenisikiliza, usitetee hata kawe kadogo ka miaka 5. Majirani wakija kuambia huyu mtoto tumemwona ana michezo ya kitoto ile mibaya, anza mapema kumwelekeza na kumuonya na kumuombea na kumwambia Mungu nisaidie, maana huyu mtoto ni mbegu.
Asante sana mama Yo, na usiondoke bwana, na lingine umeligusia hapo. Wazazi tunakwenda kanisani tunawaacha watoto nyumbani. Hii pia inaweza ikawa ni sababu ambao watoto hawana ile hofu ya Mungu. Ili unalizungumzia vipi? Hata msikitini huko, mzazi anakwenda kuswali, mama anakwenda kanisani, baba anakwenda kanisani, mtoto anaambia fungua ng'ombe, fagia nje, osha vyombo, pika chakula, tukirudi saa 7 tule.
Tena hii ndio imekuwa mwiba na tanzi kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu ya nini? Watoto wako tuition, wako shule. Kwa hiyo Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yatazidishwa. Hatukatazi elimu. Kwa hiyo unakuta kwamba mtoto amebaki nyumbani, Mtoto anachunga ng'ombe, mtoto analinda nyumba, tunawaacha. Kwa hiyo mtoto tangia akiwa mdogo apati mbegu ya neno la Mungu, hana utisho wa neno la Mungu, hana hofu ya Mungu. Wote hata misikitini naona kabisa madrasa watoto sio wengi. Watoto hawapelekwi kwenye madrasa, watoto hawapelekwi Sunday school, hata iwe Sabato hawapelekwi. Watoto wengi wamebaki wapi? Nyumbani. Na mzazi anasema mtoto kachoka, mwache leo apumzike kwa sababu kesho Jumatatu shule. Na hiyo shule sasa anayoisoma hiyo shule, huko wale walimu wale wewe unawajua. Huko anakokaa, vingine viko boarding, wengine wako day. Lakini mtoto akirudi hata likizo aliye boarding, mtoto haendi shule mwezi mzima, Jumapili 4 haendi. Haya, walioko day watoto wanapumzika Jumamosi, lakini bado na Jumapili mzazi anasema mwacha alale apumzike wiki nzima, ametoka asubuhi na leo ni asubuhi. Hapana. Kwa ushauri wangu wazazi mnaonisikiliza, basi Sunday school tuzifanye mchana, watoto waje saa 6 mpaka saa 7 warudi, wacha walale, alafu saa 6 saa 7 tufanye, tufute darasa la asubuhi, kwa sababu tumepoteza watoto kwa sababu ya kuangalia vitu vyetu. Elimu, unataka waangalie elimu, watoto wanafaulu, lakini kumcha Mungu ndani yao hakumo. Na kinachotusaidia sisi ni Mungu. Nataka niwaambie Watanzania, tusifuate nchi za magharibi, au walishachanganyikiwa. Mungu yupo. Kama Mungu yupo, sisi twende kivyetu vyetu, tena na malezi yetu sisi kama Watanzania. Wakati huo hata mwamko wa dini ulikuwa sio mkubwa. Ulikuwepo utamaduni mzuri sana. Mzazi akiongea, mzazi akielekezwa, aelekeza watoto wako, walikuwa wanapokea. Lakini sasa hivi huyu mtoto wewe unasema huyo mzazi, huyo mzazi kwanza aende likizo kuchukua, kwanza haji kwangu mimi kama mama. Mtoto wangu haji. Ningempa kwamba ya maisha niliyoyaishi. Kwa hiyo hatulithishani, kwamba tulithishane malezi, tuwarithishe malezi. Yani malezi ni silaha nzuri ya ushindi kuliko vitu vingine. Sipingi elimu, lakini malezi ya neno la Mungu, malezi yale ya kawaida kabisa ya maonyo ambayo tulikuwa tunaelekezwa. Unakuta mwingine ni mpagani kabisa, hajui mlango wa kanisa wala msikiti, lakini watoto wake alivyowalea ni wazuri, wana tabia nzuri. Kwa nini? Amewaketisha chini na kuwaeleza uzuri na faida, yani amewaeleza pasu pasu. Kwa hiyo unakuta kwamba wazazi wanawalea watoto, hawaendi Sunday school, hawaendi makanisani, na hata wakienda wananunuliwa jojo, wananunuliwa juisi, biskuti. Na hii ndio imekuwa dhana potofu. Mama anakuja kabebelea watoto kanisani, kidogo tu kashatoka nje kwenye benchi, nje kwenye kiti pale, kashakaa anaanza kuwalisha watoto biskuti na juisi. Saa sadaka kashamwachia mtu bahasha pale. Yani tumerahisisha nyumba za ibada, tumeona ni kitu cha kawaida. Yani mtu anakuja na watoto, akija pale na ile mikoba yake na makapu yao yale, wameshajaza vyakula vyao mle, mauji, uji ule. Baada ya hapo ule uji mtoto anatoka nje, mtoto hata hajalia njaa, kashatoka nje. Mwingine alikuwa Sunday anaenda na darasa la Sunday, anamchukua mtoto anampa uji. Tuache. Sisi wenyewe tulikuwa watoto kama hao. Tulikuwa watoto kama hao. Na hao viongozi mnaoona kule wakina Samia Suluhu ndio miaka ile ya malezi. Si hao viongozi, mlee tu mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata akiwa mzee, umlee tu. Yaani ukimlea kama nyanya, huyo atakuozea. Mlee kama jiwe ili kesho asije karibu vingi. Tusiwaache watoto majumbani, tuwapeleke kanisani.
Asante sana Mwalimu Flora Yona, Mama Askofu Yona huyu tukiwa naye hapa akizungumza na sisi takriban dakika 30 sasa, tukijadili hili ambalo linaigusa jamii moja kwa moja. Popote pale ambapo unatusikiliza hii leo, ikiwa ni Jumamosi nyingine tena ya kuweza kufahamu vingi zaidi. Mwalimu, nisikuchoshe sana, kipi cha mwisho ambacho ungependa kuihasa jamii ambayo inakusikiliza sasa hivi, na lolote lile ambalo ulikuwa nalo labda sijakuuliza unatamani kulizungumzia kwa kina zaidi juu ya wazazi na namna gani ya malezi ya watoto wote wawili, jinsia ya me na ke?
Neno langu la mwisho, sisi kama wazazi na kama walezi tuwalee watoto wote kwa haki sawa bila kubagua. Wafundishe kazi wote kwa usawa, waonye kwa usawa, waelekeze kwa usawa. Hiyo ni faida yako ya kesho. Usiharibu kesho yako kwa yale unayoyaona leo. Hao watoto wa kiume na wa kike, kesho utaona faida au madhara yake.
Kwa hiyo ukianza leo, ukishughulikia leo na ukitazama yaliyopita, ushuhuda unaotisha, ushuhuda unaochafua, sahihisha kwamba kesho yangu naona iko ya mabadiliko kwa watoto wangu. Lea watoto wote, hata kama ni wajukuu, hata kama wewe ni mlezi, hao watoto ndugu yako alishafariki, wewe umesimama kwa nafasi kama mlezi na mzazi, walee bila ubaguzi. Fanya uchunguzi kwa kina. Jambo lolote linapoletwa la mtoto, hata liwe la uongo, lichunguze, lifuatilie, fuatilia kabisa, weka na watu wakusaidie kupeleleza. Wakishaleta lichukulie hatua. Baada ya hapo utaokoa watoto wako wote wa kike na wa kiume, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Asante sana mwalimu. Wakati mwingine ukipata nafasi tutakuja tutazungumza vingi zaidi, wasikilizaji waweze kufahamu mengi zaidi na elimu hii ifike mbali zaidi na zaidi. Amin.